Toka nchini Burundi, kiongozi wa muda mrefu Pierre Nkurunziza ampongeza mrithi aliyemteua. Kiongozi wa muda mrefu Burundi Pierre Nkurunziza amempongeza mrithi wake aliyemteua kwa ushindi mkubwa aliyoupata katika uchaguzi wa rais, licha ya kuwa upinzani umeapa kuyapinga matokeo hayo mahakamani. Maafisa wa uchaguzi walimtangaza Evariste Ndayishimiye, jenerali wa zamani wa jeshi aliyeteuliwa na chama tawala cha CNDD-FDD, kuwa mrithi wa Nkurunziza, kuwa ni mshindi wa uchaguzi kwa kupata asilimia 68.72 ya kura. Na nukuu, nampongeza rais mteule Evariste Ndayishimiye kwa ushindi wake mkubwa ambao amethibitisha kuwa idadi kubwa ya Warundi wanakubali miradi ya maadili yake, alisema Nkurunziza, ambaye aliamua kutowania kiti hicho baada ya miaka 15 ya kuwa madarakani. Mgombea wa upinzani Agathon Rwasa amekuwa wa pili akipitwa kwa mbali kwa kupata asilimia 24.19 ya kura, lakini chama chake cha CNL kimeyakataa matokeo hayo kikidai kuwepo kwa udanganyifu katika uchaguzi huo.